Kulikuwa kuna jamaa huyo mwenyekiti aliwaita wa Makonde wote wa Mtwara, akawaambia jamani, sikilizeni, yaani hapa kila mtu mwenye neno atoe hapa, tunataka hii mkoa wetu upanuke, mtu yeyote mwenye wazo aseme. Mwenyekiti kakaa, akatoka mwingine kaonyesha kidole, ndugu mwenyekiti, mimi namuunga mkono mwenyekiti, kwa mtu yeyote mwenye twali mwenye nini atoe hapa na atoe changamoto yoyote ili mji wetu upanuke. Akatoka mwingine kaonyesha kidole, mimi namuunga mkono huyu bwana na mwenyekiti, kwa mtu yeyote mwenye swali lolote hapa aunga mkono ili nchi yetu ipanuke, yoyote mwenye wazo lolote. Akatoka mwingine kaonyesha mkono, mimi namuunga mkono wa kwanza, wa pili na watatu na huyu mwenyekiti, kwa mtu yeyote mwenye swali hapa aseme mji wetu upanuke. Akatoka mwingine, mimi namunga mkono wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne na watano mwenyekiti. Nasemaje? Mtu yeyote mwenye swali basi aseme basi na anachangia chochote ili nchi yetu ipanuke. Mwenyekiti akasema, jamani, sikilizeni, msilete habari zenu. Kama mtu anakusema hapo bora akae chini, msilete habari, tunapoteza muda. Kakaa mwenyekiti, akaanguka mwingine, mwenyekiti, mimi naunga mkono mwenyekiti. Nasema kama mtu ana kitu chochote bora kae. Sio anaongea ongea tu bila mpangilio, tunakuta wale. Akatoka mwingine, mimi namunga mkono huyu na mwenyekiti. Kusema kweli, kama mtu ana kitu bora kae. Sio tunapoteza poteza na muda hapa. Mwenyekiti akasema, nyinyi msizingue wote, nyinyi naona mnazingua.